Kwa jina naitwa Rajab Ramadhan Juma, ni mwanafunzi wa PhD Open University Dar es Salaam Kinondoni, na niko hapa, nipo katika taasisi ya utafiti wa mifugo Zanzibar ambayo inahusika na mambo ya utafiti wa mifugo, na mimi ni mmoja kama na mimi vile vile kwa sababu ni mwajiriwa wa mifugo, kwa moja kwenye tafiti ni taasisi ya tafiti ya mifugo ambayo ni tafiti yangu ya kumalizia masomo ya ufugaji wa sungura. Ni tafiti ni namna gani ya ufugaji wa sungura ambayo naangalia uzalishaji wa sungura pamoja na uzaaji wa sungura. Ni utafiti ambao umegawika katika sehemu mbili. Sehemu moja ambayo inafanya household survey ambayo tunakwenda kwenye vijiji kwenda kuuliza, ambayo tumechukua kwenye household survey tumechukua wilaya tatu. Hii tafiti ambayo hii ni experiment ambayo tumefanya hapo Zaliri, na lengo letu lilokuja nalo hapa kwamba ni kuja kuonesha jamii, kwa sababu ni moja ambayo katika nini yetu tumekwenda vijijini kuangalia jamii namna gani jamii kwa nini hawakubali ufugaji wa sungura. Ndio lengo letu la kuja kuleta hapa, kwa sababu licha research hii tumechinja sungura na jamii wakaja kula sungura, lengo kuondoa sungura ile imani potofu kwamba sungura ni kama paka. Ndio lengo letu ambalo kwa tukachinja, watu walikuwa wanakuja kula mishikaki hapa ili kuonja ile ladha ya sungura. Sasa lengo letu kwamba kuelimisha jamii kama sungura ni mfugo kama mfugo mwingine na nyama kama nyama nyingine, ndio lengo letu la kuleta hii nini hapa. Tukio wananchi ni mkubwa mno, mimi mwenyewe hata mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivyo, kwa sababu hapa sungura ambaye naleta hii mara tatu. Ni tukio wananchi ni mkubwa mno juu ya sungura, kwa sababu wengi walikuwa hawaamini, lakini nafikiri wanafika watu 500 walikuja kula nyama ya sungura. Tunasambaza elimu kwa haraka sana, kwa sababu mfano kama elimu ya sungura, kuna watu wameshirika kununua sungura ambao mwenyewe sikuamini katika macho yangu, na mpaka leo na orders chini ya sungura 20, mtu tayari anataka kuja kuchukua sungura. Kwa maana maonyesho na tija, kwa sababu natoa elimu direct, watu wataona from by here. Ni matunda na tija, tena tija kubwa sana, kwa sababu mtu ili kuiga kitu lazima kitu akione. Akikiona, mfano kama test katika sungura na akatest, mtu kashajika. Kuna watu wengi wamekuja kununua sungura, na sasa tuna oda kubwa ya sungura ambayo taasisi pekee itashindwa baadaye kutoa sungura kwa watu. Inabidi wafanye kazi ku improve uzalishaji wa sungura. Sungura hawa ni hapa tuna breed tatu za sungura ambazo tumezifanyia research. Kuna breed hii ni California ambayo inatoka na Marekani. Ni huyu sungura ambaye ni ana uwezo wa kilo 3.5 mpaka kilo 4 anafika 4.9. Ni kama anafugwa vizuri, ni ambaye ni sungura ambaye ni mzazi. Ni hafanani uzazi wake hafiki hatua kubwa, lakini anaweza kuzaa watoto kuanzia 6 mpaka 12 kama atakufugwa katika mazingira ambayo sahihi. Huyu ni mzao wake wa mwanzo, lakini amezaa watoto 8. Kwa mmoja amekufa, amebakia 7, lakini sungura ambaye ni mzuri. Ni breed moja la California. Alafu kuna breed ya pili ni New Zealand White. Hii New Zealand White, hii ni New Zealand White ambaye ni wanafanana na hawa, lakini New Zealand White kwa utafiti wetu, kwa sababu bado hatujafanya analysis, lakini kwa utafiti tunaona kwa kuangalia juu juu ni ambaye ana perform vizuri hapa Zanzibar. Alafu ni sungura ambaye very ana mothability ni kubwa sana, ambaye analea, amezaa watoto 9 lakini hakuna mtoto aliyofariki. Na mimba yake ya pili, mimba mwanzo kazaa 7, hakuna mtoto alifariki. Kwa sababu sungura anaweza mothability unaipima kwenye wiki ya mwanzo. Namna kuwalea sungura wiki ya kwanza na ya pili. Kwa maana ni sungura moja ambaye anazaa vizuri, alafu ana mothability nzuri ya kulea, lakini kwa uzito anafanana na sungura huyo hapa. Lakini kwa uzazi kidogo amempita, kwa sababu anaweza kuzaa 6 mpaka 14. Hii ni breed yetu ya tatu ambayo tunaona inaitwa Chinchilla, na hiyo roji yake ni Ufaransa. Ni sungura ambaye anakuwa ni kwa hapa Zanzibar ni mstamilivu sana, ambaye anaweza kumweka hata kwenye jua na akaweza kusurvive. Ni halingani na hawa tuliowataja mwanzo, lakini sungura ambaye anaweza kuzaa watoto 6 mpaka 9, na vile vile uwezo wake kulea ni uko vizuri, ni hahitaji chakula kingi kula. Ni sungura ambaye anahitaji chakula kidogo kuliko wote. Ni sungura ambaye anahitaji chakula kidogo kuliko wote, kwa sababu ni mdogo kiumbo, lakini ni sungura ambaye ni mzuri, anaweza kukata kwenye jua, anastahimili sehemu ya ukame. Ni mzuri kusema kweli kwa uzaji kwa mazingira yetu hapa, kwa sababu sungura ambaye anahitaji gramu 350 inatosha kwa siku kwa kula, na anaweza kuzaa watoto mpaka 9, ambaye ni sio mbaya kwa kiasi fulani.